Majina yangu naitwa Vuma Agustino, mbunge wa jimbo la Kasulu Vijijini, lakini mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma. Leo kamati ya kudumu ya Bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma imefanya ziara yake kutembelea miradi katika mji huu wa serikali Dodoma, miradi ambayo inajengwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Jumla ya miradi iko 8 yenye thamani ya bilioni 186.8. Lengo lilikuwa kuona kasi ikoje, make Shirika la Nyumba la Taifa ni mkandarasi katika. Tumezungukia miradi hii na tumeona kwanza kamati imeridhishwa na kasi ya ujenzi ambayo inaendelea kwenye miradi hii. Kwa kweli umefika stage nzuri, make mingi iko zaidi ya 80% na wategemea kumaliza ndani ya muda wa mkataba ambao wamewekewa, na sisi tumeona pasipo na shaka kwamba wanaweza kumaliza ndani ya muda huo. Miradi ambayo kwa kweli kwanza inatija kwa maana ya itaenda kuipa faida taasisi yetu ya National Housing, na hivyo basi kuweza kupata nguvu ya kuendelea kujiendesha kwa tija zaidi na kwa ufanisi zaidi. Jambo kubwa ambalo tumetoka nalo ni kwamba kwanza National Housing inazidi kuimarika sana kwa maana ya kutimiza majukumu yake vizuri. Kwa hiyo tuipongeze kwanza bodi ya National Housing kwa kazi kubwa ambayo inafanya kusimamia shirika hili, lakini pia na National Housing yenyewe, kwa maana ya mkurugenzi mkuu pamoja na watumishi wote. Kwa kweli kazi kubwa ambayo inafanyika kutransform shirika hili kuwa la kisasa kwa maana ya utendaji wa kazi ni kubwa na inaonekana. Kwa hiyo tunatoa rai kwamba waendelee kufanya kazi vizuri zaidi ili tija ya uwekezaji ndani ya National Housing izidi kupatikana na kuonekana. Jambo lingine kubwa ambalo tumeondoka nalo ni kwamba serikali inajenga mji huu wa serikali hapa Mtumba na majengo mengi yanakaribia kukamilika. Sasa tunapaswa kuwaza sasa namna ya kuyatunza haya majengo, kwa sababu kama tusipowaza namna ya kuyatunza vizuri, huu mji sasa hivi unang'ara vizuri na serikali imetumia mabilioni ya shilingi kuujenga. Baada ya muda fulani uchakavu, utakuta uchakavu hapa, majengo yatakao hangai kama yanavyong'aa sasa hivi. Yako majengo mengi ya serikali unakuta yamejengwa na kamilika akiwa mazuri, anang'ara kumeremeta, baada ya muda ukienda unakuta ni changamoto, miundombinu yote ya maji, ukienda ya maji taka inakuwa ni changamoto, lakini pia hata muonekano wa jengo lenyewe. Kwa hiyo kama kamati nadhani kwamba serikali inapaswa kuanza kuwaza namna bora ya kuweza kusimamia mji huu vizuri, hasa kwenye property management, lakini pia na mambo mengine, ili kuhakikisha kwamba uwekezaji mkubwa ambao serikali imefanya katika mji huu wa serikali kwa kweli unakuwa na tija zaidi na utaendelea mji utaendelea kupendeza kama ambavyo uko kwa sasa.
Naitwa Hamadi Abdalla, ni mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa. Leo tumekuwa na bahati ya kutembelewa na kamati ya Bunge inayoshughulika na uwekezaji wa mitaji ya umma, na tumekuwa na ziara kwenye huu mji wa serikali. Wamepata fursa ya kutembelea miradi mbalimbali, lakini vile vile nimeweza kufanya wasilisho langu la kuonyesha tunafanya nini na maendeleo ya mradi huu. Kwa ujumla ziara imekuwa ni nzuri sana. Wametembelea mradi kwa ujumla, wamefurahi kuona quality ya mradi ni nzuri sana, lakini maendeleo yenyewe kwa ujumla ni mazuri. Lakini mwishoni kabisa, baada ya kutembelea miradi hiyo, tumefanya majumuisho, na wakati wa majumuisho kama shirika tumeweza kutoa mapendekezo mbalimbali kwa kamati ya Bunge ili wanapoenda bungeni waweze kulizungumzia Shirika la Nyumba. Mojawapo ni ambalo ni kubwa sana, tumewaomba japokuwa ilikuwa ni nje ya ziara hii, ni kuhusiana na kuwawezesha Watanzania wengi waweze kuwa wamiliki wa nyumba. Sasa ili tuwawezeshe Watanzania waweze kuwa wamiliki wa nyumba, tunajaribu kuangalia ni jinsi gani ya kuweza kupunguza gharama Kwa hawa walaji wa mwisho wa nyumba. Na kulikuwa na vitu vikubwa viwili ambavyo tumezungumza. Kimojawapo ni kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT kwa wanunuzi wa nyumba. Kama mnavyofahamu, ukiwa unafanya biashara ile VAT unaweza ukairejesha, yani ukarecover. Lakini kwa wanunuzi wa nyumba za National Housing ambao ni mmoja mmoja, individuals, hawawezi kurejesha hizo pesa kwa sababu hawafanyi biashara. Mwaka jana serikali ilifanya maamuzi mazuri sana kuwa nyumba zote ambazo thamani yake haizidi milioni 50 zinaondolewa VAT, na hilo linafanyika. Lakini kwetu sisi tuna kiu ya kuona kuwa walau wanunuzi wote wa nyumba ambao ni individuals waondolewe hiyo kodi, kwa sababu kwa shirika tayari tunakuwa tumelipa kodi zote za serikali ambazo zinahitajika. Hii itamfanya Mtanzania au Watanzania wengi zaidi waweze kumudu kulipa pesa ambazo zinahitajika wakati wa ununuzi wa nyumba. Kwa hilo wameahidi kuwa watalibeba, wataendelea kuzungumza na serikali. Na bahati nzuri serikali yetu imeanza mwaka jana na huenda kuna room ya kuweza kuendelea zaidi. Swala la pili ambalo ni swala la kisera tumezungumza. Sasa hivi serikali yetu imefanya vizuri sana kwenye sekta ya kilimo. Wanaokopa kwenye sekta ya kilimo wanakopa kwa riba ndogo sana. Tukasema maybe ni fursa nyingine tena sasa serikali iweze kuangalia ni jinsi gani ya kuweza kuwawezesha Watanzania wanapochukua mikopo ya nyumba nao waweze kuzipata kwa riba ndogo. Kwa hilo nalo vile vile ni swala la kisera ambalo linahitaji mchakato, nalo wanalibeba na kuweza kulizungumza, kuangalia ni kwa kiwango gani sasa hizi riba zitaendelea kupungua ili Watanzania wengi waweze kuondokana na upangaji, waingie kwenye ununuzi wa nyumba, wawe wamiliki wa nyumba. Kwa gepu, kufuatana na research zilizofanyika, tuna gap sasa hivi ya nyumba takriban milioni 3 kwa nchi nzima, na hili gap kila mwaka linazidi kuongezeka. Mahitaji ni zaidi ya nyumba 200,000 kwa mwaka. Kwa hiyo ni lazima kuwe na mkakati mkubwa sana wa kuweza kupunguza hili gap.